Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ambapo unatufuatilia, hii ni Msasa Online na tumepata nafasi ya kukutana na miongoni mwa waombolezaji. Atajitambulisha na tutamtambua. Basi moja kwa moja tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Tupo nyumbani kwa hayati Agustino Lyatonga Mrema na hapa tutaendelea kupata taarifa mbalimbali ambacho kinaendelea. Naam, shikamoo mzee wangu.
Marhaba bwana.
Salama kabisa. Mzee, unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa jina naitwa Elfas Paul Ole Sirikwa. Niko hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ukaribu wako ama undugu wako ama mahusiano yako na hayati Lyatonga Mrema yakoje?
Uhusiano wangu na marehemu Mrema ni wa jirani sana, kwa sababu mdogo wangu anayeitwa Pendaeli Singa amemuoa binti wake wa kwanza anaitwa Maria. Kwa hiyo namchukulia kwamba yeye ni baba mkwe, baba mkwe wangu.
Sawa sawa. Kwa ujumla umemfahamu mzee Mrema kwa kipindi gani na umemfahamu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mrema nimemfahamu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 hata 30 zilizopita. Na namfahamu kwamba ni mtu mcheshi mzuri tu, mwanasiasa mkongwe. Na tumeishi naye vizuri tu kwa kipindi chote hicho mpaka mauti ilipomkuta sasa.
Pasina shaka umeshuhudia nyakati za uongozi wake, namna ambavyo aliweza kutikisa hasa miaka ya 90, kipindi ambacho kulikuwa kuna mabadiliko ya vyama vingi kuanza Tanzania mwaka 92 na uchaguzi wa mwaka 95 kwa mara ya kwanza wa vyama vingi. Kipindi kile alikuwa ni mwanasiasa wa aina gani ambapo mlikuwa mkitazama siasa zake?
Alikuwa ni mwanasiasa mwenye mvuto, alikuwa mwanasiasa anayeheshimika na kuogopwa pia na watu, kwa sababu hakuwa ile wazungu wanaita hakuwa a no nonsense type of a person. Alikuwa ni mtu ambaye kama unavyokumbuka hata watu walikuwa wanawapa muda, nakupa siku 7 uwe umeshamaliza tatizo hili. Kama alikuwa anatatua tatizo fulani, anamwambia nakupa muda wa siku 7. Kama ni fedha za umma zilitumika vibaya au bila kutoa taarifa fulani, alikuwa anamwambia nakupa kipindi cha siku 7. Haijalishi hata kama ulikuwa Mtwara, anaweza kuambia nakupa siku 7 uripoti hapa Dar es Salaam umalize tatizo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hana mchezo kwenye masuala ya kazi, alikuwa ni mfuatiliaji sana. Nakumbuka kipindi kile alipokuwa kaimu au naibu waziri mkuu, na kipindi alipokuwa waziri wa nafikiri vijana, kipindi kile alitukuka sana. Kwa hiyo mpaka hata na kipindi hiki alipoingia kwenye siasa sana, kubobea katika siasa. Ni mtu kwa kweli ambaye anapendwa na wengi, na ni mtu ambaye nilikuwa namuona ni mtu msema kweli, hakuwa na mchezo katika masuala ya maendeleo, ni mtu mzuri kwa jumla.
Pengo lake katika ushauri wa kwa serikali, lakini pia masuala mazima ya kiuongozi likoje?
Pengo lake kwa kawaida, naweza nikasema pengo lake halizibiki, kwa sababu kuwa na mtu mwenye hulka fulani au mwenye tabia fulani, umpate atakaye mrithi sio rahisi sana. Anaweza kawa kuna mtu ambaye atakuwa na tabia yake nyingine, lakini atafanya ile kazi ambayo marehemu alikuwa anafanya, lakini ile pengo lake halizibiki kwa namna ya kumpata mwenye 100% ya tabia yake. Ni sidhani kama ni rahisi kumpata mtu mwenye tabia yake 100%, ila utampata mbadala tu ambaye atafanya kazi zile alizokuwa anafanya. Ndio.
Amefanya mambo mengi sana kwenye serikali, nasema miongoni mwa watu ambao walianzisha hivi vituo vya polisi vidogo vidogo vya kutembea, lakini pia sungusungu, mfumo huu na vitu vingine vingi sana. Jambo gani ambalo kwa upande wako ukilitazama lilianzisha ama alikuwa amelichochea na likapata nafasi kubwa kwa kweli na lilikufurahisha na utalikumbuka siku zote, ni jambo gani kutoka kwa hayati Mrema?
Kuhusu haya mambo aliyokuwa anafanya ya parole, nafikiri tulikuwa tunasikia michango yake mingi ambayo alikuwa anapendekeza serikalini kwamba ifanywe. Moja wapo labda ambayo nakumbuka japo haijatamkwa rasmi kwamba imepita, ni haya mambo ya kuwapa wafungwa kiasi fulani cha posho ili watokapo jela waweze kujikimu maisha. Maana kwa mfano mtu kama amefungwa miaka 20, akitoka jela baada ya miaka 20 anakuta hii duniani nyingine kabisa, hawezi akakopa na maisha. Kwa hiyo kama hapewi kitu kidogo kama mtaji wa kuanza maisha, anaweza akapata mfadhaiko sana wa maisha kiasi cha kuweza tena kufanya makosa akarudishwa kule jela akiwa lake. Lakini kama sio lake, anafanya makosa, anaadhibiwa, anakufa. Kwa sababu saa nyingine wananchi wanaweza wakawa na hii kitu wanaita mob justice. Kwa mfano kama mtu aliiba akafungwa jela akatoka akaiba tena, na watu wanamfahamu kwamba ni mwizi mzoefu huyu, mob justice inaweza kutumika, akampiga mtu akamuua. Sasa lakini katika hii proposal ambayo ana propose serikalini, inaweza ikawa ni ya manufaa sana kwa watu, hasa wafungwa hao, wakiombewa kupata namna fulani ya kamtaji ili waweze tena kurudia katika maisha mazuri ya utu mzuri.
Watu wengi wamekuwa wanasikia tu mwenyekiti wa parole parole, lakini wengi wamekuwa hawajui maana yake. Mtu Mrema ni mwenyekiti wa parole, bodi ya parole, wengi wamekuwa hawajui ni nini hasa hiyo. Tunaweza kutufungulia leo watu waweze kutambua kwa wale ambao walikuwa hawajui maana yake.
Mimi naweza kaichukulia tu kwamba ni mfuko ambao serikali imemteua labda huyu baba au mwenyekiti wake ili atoe mapendekezo yake namna nzuri zaidi ya kuboresha mfuko huu au kuboresha maisha ya wafungwa, hasa maisha ya wafungwa. Kwa hiyo kama yeye ni mwenyekiti, atakuwa kiungo kati ya serikali na wafungwa, namna fulani, na waendeje katika maisha, tuwafanyeje hawa wafungwa kuboresha maisha yao
Kwa hiyo maana yake sasa ndo ni sehemu pia ile inayoratibu masuala ya misamaha ya wafungwa na vitu kama hivi hapo kwa ujumla.
kabisa. Ndi ni kweli, ni kweli, ni kweli
Mtazamaji, wengi walikuwa wanajiuliza parole ni nini, lakini tumefahamu leo ni bodi ambayo inashughulika na masuala ya wafungwa ikiwemo kuangalia maisha yao, ile misamaha mbalimbali ambayo tunasikia imetolewa, kuboresha na kuhuisha mambo mbalimbali huko katika bodi ya parole.
kuboresha.
Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Neno la mwisho mzee wangu kwa familia, ndugu na wote walioguswa na msiba huu.
Tuko pamoja katika kuomboleza na tunatoa tu pole kwa familia kwa kufiwa. Tumempoteza baba ambaye alikuwa ni Waswahili wanasema jembe kwa taifa letu hili. Alikuwa analeta maendeleo kwa maana ya alikuwa na mawazo mengi ya kuboresha maendeleo kwa jamii na kwa taifa kwa jumla. Kwa hiyo tunafarijiana, tufarijiane tu na tumwenzi katika yale mema mengi ambayo alikuwa anatuasa. Kwa hiyo mimi ningependekeza tu wananchi, yale mengi mazuri ambayo Mzee Mrema alikuwa anafanya au alikuwa anapendekeza katika maisha yake, tuyaige, tuiweke katika utekelezaji kwa manufaa yetu na dunia nzima kwa jumla.
Nashukuru sana.
Asante, asante sana.
Tena mtazamaji, mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kupitia channel yetu hii. Asante, bye bye.